Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala yetu ya 14 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni mja na wewe ni mja, ukamilifu wangu ni upi na ukamilifu wako ni upi? Ukamilifu wa kipekee ni wa Mungu, ndiye mwenye ukamilifu kamili. Lakini mimi na wewe tuchukue nasaha hii kwenye risala hii ya 14, fakamalu labdi bilazimati wathabati, ukamilifu wa mja kwa nia na kuthubutu, kuwa na nia na uthubutu kwa uliloliwekea nia. Faman lam yakun lahu azimatun fahuwa naqisun, asokuwa na nia maazimio ho ni mpungufu. Waman kanat lahu azimatun walakin la thabata lahu fahuwa naqisun, na aliyekuwa na maazimio lakini hana msimamo wa kuthubutu katika jambo, ho pia ni mpungufu. Fa idha ndhamma thabatu ila alazima, kuthubutu kukiunganishwa na maazimio na nia, athmara kulla maqamin sharifin, huleta matunda ya kila makamu matukufu mazuri. Wa halin kamilin, na hali kamili ya ukamilifu ya kutenda mambo. Alazimatu anniyatu, maazimio ni nia. Wa hiya alqasdu, na nia ni makusudio. Walqasdu alhadafu, na makusudio ni lengo. Walhadafu algharadh, na lengo ni gharadh, na gharadh ni hilo hilo lengo. Walgharadhu maqsadu kulli muslimin fil hayat, na lengo ndiyo makusudio ya kila Muislamu katika maisha. Hakuna mwenye kuishi bila lengo. Innamal a'malu binniyat, amali zote kwa malengo, kwa nia. Sasa nia yako ikiwa mzuri, utakamilikiwa na mambo na kulifikia ulilolinuilia. Na nia yako ikiwa mbovu, utafikiwa na ulilolinuia kwa uovu utakaopata. Na hapa tumepata mfano mwema kutoka kwa mwema wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, ambaye kugura kwake kwa ajili ya Mungu na Mtume, basi atalipwa kugura kwake vile alivyogura kwa ajili ya Mungu na Mtume. Ama kugura kwako ikiwa ni mwanamke umwendeme, ama ikiwa kugura mwana awe faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lidunya, ikiwa kugura kwako dunia utaipata, au mwanamke kutaka kumuoa atampata, utalipwa kwa uliloliguria. Tusafisheni nia zetu, tufikeni kwenye malengo ya tafakari haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.